Kichwa cha habari kinasema madhabahu za uharibifu ni kikwazo cha kuabudu katika roho na kweli. Haleluya! Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 4 mstari wa 22 mpaka 24. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 22 mpaka 24. Mmoja anisomee, somee.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mwabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
lakini sisi tunaabudu tunachokifahamu,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Waebrania.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli,
kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
kwa maana Baba awatafuta watu hao waabuduo.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nimesema kitabu kile cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 22 mpaka 24. Anasema ninyi mwabudu msichokijua. Kwa nini anasema ninyi mwabudu msichokijua? Unapokuwa na madhabahu za uharibifu unaabudu usichokijua. Kwa nini unakuwa unaabudu usichokijua? Kwa sababu Mungu unayemwabudu hajifunui kwako wala hajidhihirishi. Kumbe ukimwabudu Mungu ambao hajifunui wala hajidhihirishi, maana yake unaabudu usichokijua. Maana yake hata ule Mungu hakujui na wewe humjui, lakini unatoa sadaka, alafu unasema Mungu nisaidie, alafu huyo Mungu hasikii, wala Mungu huyo haokoi wala haoni, na huyo Mungu hana masharti yoyote. Unajua kwa nini watu wanaabudu wasiokijua? Kwa sababu Mungu wao ana masharti. Mungu anapokosa masharti, unakuja na dhambi zako, unakuja na maovu yako, alafu unaondoka na maovu yako. Unakuja na magonjwa yako, alafu unaondoka na magonjwa yako. Unakuja na laana zako, alafu unarudi na laana zako. Unakuja na umasikini wako, alafu unakwenda na kuutumikia umasikini wako. Unakuja na pumu zako, alafu unaendelea kurudi na pumu zako. Unakuja na utasa wako, alafu unarudi na utasa wako. Unakuja na kansa yako, alafu unarudi na kansa yako. Alafu unakuja na usingizi wa mauti yako, unarudi na usingizi wa mauti yako. Nini unajua maana usingizi wa mauti? Mtu mwenye usingizi wa mauti hasikii kiroho wala haoni kiroho. Kwa hiyo maneno ya uzima akija, roho imelala. Kwa vile roho imelala, hasikii kiroho. Roho imelala. Kwa vile imelala, haoni kiroho. Anaitwa ana usingizi wa mauti. Usingizi wa mauti ni kali sana. Yaani mtu mwenye usingizi wa mauti hata ufundishe mpaka kesho kutwa haelewi. Kwa nini? Ana usingizi wa mauti. Manake hana ufunuo, hapokea ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu anaabudu asiyokijua. Unajua ukiabudu usiyokijua, huna haja ya kupata ufunuo, huna haja ya kupata chochote, bali unakuja kama kurelax, unastarehe. Yesu anasema ninyi mwabudu msiyokijua. Kwa nini wanaabudu? Yule mama amemwambia, angalia Bwana Yesu, sisi tunaabudu kwenye milima hii ya Samaria inayoitwa Gerar, lakini tunasikia kwa Yerusalemu mahali pazuri papasao kuabudu. Yesu akamwambia, mama, saa imefika na iko hawatamwabudu Baba katika hiyo milima, hao mapango ya huko Samaria, lakini pia hawana haja ya kwenda Yerusalemu Kwenda kuiji kule kutalii, kama tunavyoona watu sasa hivi wanakwenda kuiji kutalii Yerusalemu. Utalii Yerusalemu, twende tukaone miguu mahali Yesu amekanyaga, tuangalie nyayo za Yesu, twende tuangalie kwenye hekalu la nini? La Sulemani. Maana leo ile hekalu la Sulemani ni msikiti wa nini? Al-Aqsa. Twende kule kwenye msikiti kule kwa Al-Aqsa, kule mahali Sulemani alipokuwa akiabudiwa, akiabudisha. Atwende kule kwenye milima ya Mizeituni, twende katika kaburi la Yesu, twende kule kwenye kanisa au hekalu lile ambalo Petro alikuwa akihudumia. Basi twende tukaangalia mto Jordani. Tukapasua kule Jordani. Utalii, utalii, utalii. Naona maaskofu wazima na akili zao wanafanya mambo hayo. Utalii, utalii, dola fulani unatakiwa, haya toa dola fulani, utalii, utalii, tukaangalie marehemu Yesu alikokuwa amelazwa. Maana wanaabudu wasiokijua. Kumbe Yesu ameshafufuka kitambo, siku tatu Yesu hayuko. Mpaka wale wanawake kule waliokuwa wakienda kumpaka Yesu manukato ili mwili usioze, malaika wanakutana na malaika waambia, najua mnamtafuta aliye wafu, aliyefufuka. Mbona mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Sehemu mwingine anasema, najua mnamtafuta Yesu aliyekuwa amekufa, amefufuka, hayuko hapa. Njoni mtazame na sanda haziko hapa. Ametangulia waambie Peter na wanafunzi wengine waende kule Galilaya, watamkuta huko. Yesu shaokoka. Yesu ameokoka, ni ametoka, amefufuka. Yesu yu hai. Lakini leo watu wanasema twende kwenye kaburi la Yesu. Nikamkuta mtumishi mwingine muongo kweli. Sema, mimi nilikuwa kwenye kaburi la Yesu, nilipofika pale nakwambia kuna nguvu nyingi kweli, mpaka nikaanguka. Sasa nimekuja na upako. Mwizi mkubwa. Kwa sababu Yesu ashafufuka tangu siku tatu. Sasa kule wanafanya utalii, kama ukisema nenda Olduvai Gorge. Pale Olduvai Gorge ukifika pale utakuta habari ya bwana Liki wasema kuna mtu wa kwanza huko eti ndio ameona mifuvu yake. Alafu hapo ukipita pale Olduvai Gorge mbele kidogo kuna udongo unaotembea hivi, wale ambao wamefika kule. Ule udongo kama una sumaku. Ukitembea hivi unatembea, lakini ukitembea unashikana hivi kata kata. Alafu kanatembea kama ni kifusi likubwa. Kwa hiyo watu wanatalii, huu udongo, naona udongo wale ukishika hivi unashangaa unakimbia wenyewe. Umeanguka. Lakini ukianguka haubaki hapo, unaikunja unakwenda unafuata wale wenzako. Udongo mweusi mweusi hivi, mweusi mweusi hivi. Basi watu wanakwenda kuangalia, jamani, huu udongo bwana unatembea, unaambia ulianza kule, sasa umefika mwaka fulani, umefika hapa, mwaka fulani umefika pale, na unaendelea na safari yako. Kwa hiyo ni utalii. Ni sawa sawa tu na utalii pale. Sasa watu wanasema twende kule, maana wanaabudu wasiokijua. Kumbe Yesu amesema hivi, watu saa imefika nao sasa hivi mimi nipo hapa. Hawatakwenda Yerusalemu tena, hawatakwenda kwenye milima ya Gerari huko, lakini waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba watafuta watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa siku ya leo manabii wangapi waongo tu, mahubiri waongo tu wasema, tumeleta mafuta ya mizeituni kule Yerusalemu. Ndio tuwapake mafuta haya aka chupa shilingi fulani. Haya maji tena. Kuna ardhi inatoka kule mashariki ya kati. Ni uchawi na uganga na ushirikina. Kwa sababu Yesu amesema hivi, marufuku kuja kunitafuta huko Yerusalemu, marufuku kwenda kutafuta kwa waganga wa kienyeji, maana mimi ni roho na wanaoabudu halisi watatukutana na mimi katika roho na kweli. Haleluya. Hapa ndipo ninapozungumza. Lakini kwa sababu watu wanamwabudu wasiyemjua Mungu, asiyemjua, basi Yesu anamwambia ninyi mwabudu msiokijua. Watu leo wametalii, wamekwenda huko Mashariki ya Kati kutafuta Yesu. Wengine wamekwenda kuiji kule Maka, wengine wamekwenda kuiji kila mahali, na wanakwenda huko Saudi Arabia, wanakwenda huko kwenye misikiti ya Al-Aqsa, wanakwenda kuangalia eti yuko Suleiman alivyokuwa kule. Sasa hivi watu wanapiga, wanaabudu kivingine, sio ile hekalu la Suleiman, ile ishabomolewa kitambo.
Wakati Israeli walipoasi, lile hekalu lilibomolewa, wakachukuliwa mateka. Lakini kwa sababu watu hawana ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba Yesu yuko wapi, wanatafuta huko katika nini? Katika mapango au katika majengo. Wanatafuta huko mahali kwenye mahekalu makubwa ya kifahari. Ukifika huko, wengine utakuta misanamu imejaa kibao, wanatoa sadaka kwenye misanamu, eti Mungu nao ni sanamu. Najua mimi nilipokuwa mdogo, na mimi akili yangu ilikuwa ndogo ndogo ya kitoto. Tulikuwa na hekalu letu kubwa la dini fulani. Huyo kiongozi wetu akachonga lisanamu likubwa. Kule kwetu Kilimanjaro kuna mamiti makubwa. Likachora lisanamu likubwa limekaa namna hii. Ukaa kwenye mlango hivi limekaa hivi, yaani utaogopa. Mahali kuangukia wana unaweza ukavunjika. Huyo ndio Yesu wetu. Lakini amekaa amepiga zaidi. Alafu apepesi macho, lakini ni mkubwa kweli. Tukifika pale tunapiga zaidi, tunapiga. Yaani kabisa mimi nilikuwa naona ni Mungu. Akili yangu ikaharibika. Kwa hiyo nikifika pale natetemeka kweli na nyata kweli. Huyu ndiye Yesu. Kumbe wala sio Yesu. Siku moja sijui nitokea waizi wakaja wakaiba, wakaliangusha ile Yesu. Asubuhi limevunjika mkono, limevunjika mguu, na pesa zote zilizokuwa zimetolewa saka zote zimeibiwa na wale waizi. Wakaiba na zile mikate yote. Koja watu wasali, lakini hamna chochote. Amekula, ameondoka. Hata haijulikani kwamba sadaka zilikuwa ngapi. Lakini kwa sababu tuliabudu tusichokijua, na bado tukaendelea, watu wakasoma misa, wanasema misa nyeusi. Tunasoma misa nyeusi tuwaombea watu kama ma Freemason. Maana Freemason ndio kuna misa nyeusi. Watu wakasoma misa nyeusi. Novena ikapigwa, hamna chochote. Hamna kilichoendelea. Basi watu kaendelea maisha yetu. Maana tulikuwa tunaabudu tusichokijua. Lakini ukija kwenye ile Islamu linatisha yaani ni kubwa. Yaani tayari kukuangukia unaweza ukafa au ukavunjika. Ni kubwa kweli. Lakini sasa tulikuwa tunaabudu tusichokijua. Kumbe Yesu hapa anasema hivi, ninyi mwabudu msichokijua. Tangu miaka 2023 Yesu ametoa statement hizo mwaka tangu 30. Ninyi mwabudu msichokijua, kwa kuwa wokovu hautoki hapa kwa mataifa, wokovu hautoki kwa Wayahudi. Lakini mama nisikie, saa inakuja na amekwisha kuja ambao mwabuduo Baba hata abudu huko kwenye milima, kwenye mipango huko, wala huko kwenye miti mikubwa, wala kwenye mamilima marefu, wala huko huko mnaposema Yerusalemu, kwa sababu Mungu ni roho, naye anasema nao wanaomwabudu imewapasa mwabudu katika roho na kweli. Sasa madhabahu za uharibifu zinasababisha watu washindwe kufikia ujuzi wa kuabudu halisi katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu ile madhabahu ya uharibifu ukikaa ndani inaku hata sanamu halina alipepesi, unalikubali tu ni sanamu. Jamani, sanamu hata haipepesi, inaokoa pesa. Mjanja anakuja anachukua pesa na mfukoni. Halafu nao profesa mzima na akili zako unatoa mapesa kule. Oh, Mungu naomba unisaidie. Oh, haleluya. Mungu yupo sasa. Wahindi kule wakibia kwenye ule mto wa Ganges kule India, wanatoa vitu vingi. Mungu wao wa maji, Mungu maji. Mungu wao, kuna Mungu wao wa maji. Wanatoa vitu, vyakula, madhahabu. Wajanja wanakuja nachukua tu. Ukifika huko tena walikuta lingine inaitwa Hindu. Limekaa limekuja kwa miguu namna hii, mlisanamu limekaa hivi. Watu wanatoa vitu, wanalipa. Sasa wajanja wanakuja wanachukua. Maana wao wanaabudu wasiyemjua. Ukifika sehemu za Asia, mamiungu mengi tu. Hao Wahindi hao wana mamiungu kibao. Mimi nakwambia siku moja nilifika pale chini. Pale karibu na Muhimbili pale. Na nakwambia nilifika kwenye huduma moja nikafanya maombezi kwa Muhindi mmoja. Amejaza madhabahu tele miungu. Ghorofa nane nimefika kule. Wanafukiza ubani kwa kwenda mbele. Mtoto wake ameharibika. Hawa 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 nakuja, hawa nakuja, hawa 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 nakuja, hawa nakuja. Mpaka mtoto anajikojolea. Hasa hatuoni vitu ambavyo anavyozungumzia. Piga zile pawa, kuangalia kwa kuangalia, kuchungulia hivi. Wamejaza miungu kibao. Mingine ni nyoka, masanamu ya nyoka, masanamu ya ng'ombe, masanamu ya simba, kila aina ya sanamu wamejaza.
Mama nikamwambia ili mzee hili natakuwa nibomoe, mtoto anakutana na shida yake inafika. Mama akaenda, pana atapata laana. Tutapata laana. Sasa tuache bana mambo haya bana, tutakuja siku nyingine bana. Mama asema tutapata laana. Nikamwambia sasa unafikiri hapa kitu gani kinachoendelea? Ngoja mimi nikuache. Nikaondoka, mimi nikaona mjinga huko. Hapana bana, au kama nataka we bana, lete huyu Yesu naye tunaweka hapa bana. Yaani Yesu naye aingie kwenye ile list ya miungu. Mtu ana elimu lakini hana akili ya kiroho. Hati na Yesu naye tumuingize pale kwenye ile masanamu, naye Yesu akae hivi. Sasa sijui nani atakayenichongea, sijui nitafute Makonde gani, maana wa Makonde nao pia ni wataalamu wa kuchonga miungu. Sivyo tukawa tunahubiri Injili. Tukahubiri kwa Makonde habari ya Yesu. Akasema bana, macho sijui wanazungumzaji wanasema ni ile Yesu tunatengeneza sisi. Wanakuja hapa wanatengeneza Yesu. Si wenyewe tunatengeneza, ni yule Yesu yule. Yule tunatengeneza yule, yule hapana bana. Hata wale jamaa wakazungumza. Bwana Nchalo wakatuacha. Eti Bwana Nchalo wakatuacha. Kwa nini wasema ni yule Yesu tunaochonga? Yesu yule tunachonga. Kumbe kuna viongozi wa dini wafika kwa Makonde wanatongewa Yesu wa namna hii. Wasema ni yule, meleta yule Yesu. Wasema tena wasema ni Yesu wa kumumunya au Yesu wa wakula? Hata wajui Yesu nini. Mimi nikawashangaa wa Makonde ukoje kusema Yesu wa kama pelemende. Lakini nikagundua kitu kimoja, watu wamjui Mungu. Wamewekwa akili kwamba Yesu labda nalo ni sanamu linalokuja. Kumbe watu hao wameabudu wasiokijua. Lakini Biblia inasema ni kwa sababu wana madhabahu za uharibifu. Unapokuwa na madhabahu iliyo ya uharibifu ndani mwako, unakosa ufunuo wa kuabudu Mungu halisi. Kwa hiyo ukiwa na madhabahu ya uharibifu, hakuna hata kama ungesoma wakati wa profesa, mimi nakwambia utaabudu sanamu, iwe ni mwanamume, mwanamke. Sanamu za mwanamke unaabudu, sanamu za mwanaume unaabudu, sanamu za nyoka unaabudu, maana unaabudu usiokijua. Sanamu za mizimu unaabudu, maana unaabudu usiokijua. Lakini anasema saa imekuja ambayo sasa madhabahu za uharibifu zitakapovunjwa watu watajua kuabudu halisi katika roho na kweli. Haleluya! Maana Mungu anawatafuta watu ambao waliovunjiwa madhabahu. Madhabahu isipovunjwa huwezi kumwelewa Mungu, maana madhabahu za uharibifu zinafunga mtu fikra, zinapofusha mtu fahamu, asiweze kupata ufunuo kwamba hiki kinachoabudu ni halisi au sio halisi. Haleluya! Na kwa sababu hiyo sasa, hayo ndio kikwazo. Kwa hiyo watu wanapenda kumwabudu Mungu, lakini wanashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu wanatembea katika kikwazo ambacho wana madhabahu za uharibifu. Na Mungu kwenye madhabahu ya uharibifu ni chukizo. Hebu tuangalie kitabu kile cha Ezekieli mlango wa 16. Madhabahu ya uharibifu inapokuwa katika moyo wako inakuwa kikwazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitaka kusema hutamsikia. Kwa nini? Maana madhabahu inaua masikio ya kiroho unakuwa kiziwi. Inaua macho ya kiroho unakuwa huoni kiroho. Kwa hiyo sasa unakuwa na mtu unafanana na dunia. Manake wewe dhambi ni rafiki yako, maana ila madhabahu inapenda dhambi. Madhabahu za uharibifu ni madhabahu ambayo asili yake ni laana ya Adam ambao wanaotembea na hizo madhabahu. Haleluya. Hebu nisome hapo. Ezekieli mlango wa 16 1 mpaka 4.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema,
mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, alafu useme,
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hii,
Bwana Mungu awaambie Yerusalemu hivi,
asili yako na kuzaliwa kwako
asili yako na kuzaliwa kwako
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
inatoka katika nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako
Mwamori alikuwa baba yako
na mama yako alikuwa Mhiti.
na mama yako alikuwa Mhiti,
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
lakini kwa habari ya kuzaliwa kwako,
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
siku ulikozaliwa hukutengwa na miungu ya kwenu,
wala hukuoshwa kwa maji usafishe,
wala hukutakaswa kwa neno la Mungu,
hukutiwa chumvi hata kidogo,
wala hukuweza kutakaswa
wala
Wala hukuweza kupata wokovu. Bwana asifiwe. Asema waambie Yerusalemu machukizo. Hey. Kumbuka watu wanakwenda Yerusalemu wanaabudu kwenye ile hekalu la Sulemani. Kwa hiyo huwezi kuambia chochote, maana Mungu alikuwa akitokea nyakati zile akina Musa, mpaka mtu akifanya mchezo tu kwenye huduma anauliwa pale pale, Mungu anamuua pale pale. Haruni alipata hiyo habari, watoto wake walifanya mambo ya ujinga, Mungu akashuka akawaangamiza hapa hapo kwenye madhabahu. Wameomba, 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 moto ukashuka, Mungu nao pia wakashuka chezetu kwa wakawasha moto wa kigeni ule, Mungu akawalipua wote pale pale, wakaanguka. Watoto wa kwanza, mtoto wa kwanza, wa pili wakafa pale pale. Musa akamwambia, ndio mambo niliyokuambia ya kwamba Mungu amesema atatakaswa mbele za watu. Hawa watu walikuja na vitu vingine, wamekuja wana utakatifu, wanasimama. Mungu ameshuka hasa kwenye sadaka, alafu wanafanyia Mungu hivi. Hey, kilichotokea Mungu akamwambia, kumbe hamjanijua. Pale pale aliwalamba pale pale, wanaume wakalala chini. Mpaka Haruni akaona, kumbe Mungu naye amekuwa adui, amemalizia uzao. Lakini Musa akamfanyia, akamwambia, ndio mambo niliyokuambia kwamba Mungu hataki mambo ya utani utani. Watoto wako wanakwenda kufanya mambo ya mchezo, wanasimama kwenye madhabahu. Sasa umeona hasara. Ikabidi ndugu zao wawili wakachukuliwa tena nafasi, lakini wale wakafia pale pale. Kwa nini? Kwa sababu vitovu vyao havikukata. Kwa hiyo wanakuja madhabahu na mizaha. Wewe niwaambia kitu kimoja. Mungu tunaomzungumzia aliye hai hapa, hatumzungumzii yule Mungu ambao wanaabudu wasiomjua. Hapa Mungu huwa anasema. Halafu hapa Mungu ni uwe mwangalifu ukiabudu hapa. Vitu vingi tu vinajulikana. Lakini pia hapa usije ukaabudu usiyemjua, hapa Mungu yupo. Haleluya. Yesu kutishi, lakini nakwambia ukweli kwa sababu hata mimi pia namuona alivyo. Hapendi michanganyo. Huwa anashuka. Akishuka anaeleza uwezo, hakuna kitu asichokieleza. Yaani hata wengine waliokuwa hapa, waliotaka kuondoka hapa, tulikuwa tunaambia wewe na wewe, Mungu asema fulani na fulani na fulani na fulani wanataka kuondoka. Yaani anatuambia kabisa fulani na fulani na fulani au fulani anataka kuondoka, lakini anapotaka kuondoka anafanya hivi na hivi na hivi, alafu muonyeni, kwa sababu hapa mimi ndio hii kazi yangu. Unajua Mungu anasema vitu vikubwa sana. Hasa mama anasema mimi siwezi kuacha, mimi nitakwenda kuwaambia. Nikamwambia hiyo kazi yako hiyo. Lakini Mungu anasema fulani na fulani na fulani amefanya hivi. Sasa hivi anashawishi watu wanataka kuwaondoa hapa. Lakini mwambieni hii kazi ni yangu. Manake akifanya hivyo hata sahau kwenye maisha yake. Manake nitamlipua. Haya tuambia mama, baba, usifanye hivyo. Hapa kama unataka kuondoka, ondoka pole pole tu, usifanye shida. Kwa sababu hapa utakutana na kazi. Mama anawaambia. Wewe unasema ni kweli jamani, lakini ni kweli jamani. Kweli huyo Mungu haleluya anaona. Lakini sasa hawaelewi chochote, kumbe wanazungumza kwa sababu wanaongea juu juu. Kwa sababu anashuka anaongea. Unajua hata mpaka sasa hivi watu hawaamini kwamba Mungu anasema. Watu wanaamini Mungu alisema na Musa, akasema na nani? Alisema na Musa mdomo kwa mdomo. Lakini hata leo Mungu anasema. Ni basi tu watu hawakupata hiyo neema. Lakini mimi nimepata hiyo neema. Anaongea kabisa. Alafu Mungu azoeleke. Sasa Biblia inasema, Yesu anasema saa inakuja na ndiyo hii tunayosimama hapa. Watu wanaomniabudu si katika milima. Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anataka aabudiwe kutoka rohoni mwako. Mungu ukimpa nafasi akafanya maskani ndani mwako, mimi nakwambia kwanza utakuwa muoga. Unajua unavyoniona hivi mimi namuogopa Mungu kweli. Namuogopa, sitaki kufanya dhambi. Maana Mungu na dhambi hawapatani. Yaani ni sawasawa na petroli kuiwasha kibiriti. Unasema au ngoja bwana nzime moto au nizime moto. Unawaka petroli maji, alafu angalie petroli inavyoruka. Mungu hapendi dhambi. Na Mungu ukitaka uwe besti wake, hakikisha kama unajitenga na dhambi. Anaongea kama kawaida. Lakini ukigusa dhambi Mungu hamtakutana. Tena kama alikuwa anasema ndio kabisa utapiga mikono likizo. Hamsikii. Mpaka utakapotengeneza. Na akikwambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi, fanya. Usipofanya haongezi.
Na ndio maana mtu anaambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi, kama hajafanya Mungu haongei. Kwa nini? Hasa yale aliyokuambia umeshindwa, unataka aongeze ya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Saa inakuja. Lakini Biblia inasema madhabahu za uharibifu watu wamekuwa wamefungwa nazo. Ndio maana Ezekiel anasema waambie wana wa Israeli, maana Israeli wanamwabudu Mungu, lakini wakutana na Mungu wanaendelea kuabudu miungu mingine. Sasa Mungu anaongea na Israeli. Mungu anaambia waambie wana wa Israeli wakisimama mbele zangu nachukia. Anasema waambie Yerusalemu machukizo yao, maana wakisimama mbele zangu nachukia. Hebu fikiri Mungu akichukia kinachotokea nini? Yaani ukisimama wewe ukisimama mbele za Mungu unachukia, fikiri kinachotokea kizuri. Yaani heri usingesimama. Waambie Israeli wanapokuwa kwenye ibada zao, mimi nachukia. Hata wakitoa sadaka zao mimi nachukia. Hata wakiimba kwaya zao mimi nachukia. Hata wakifanya hivi mimi nachukia. Kwa nini unachukia? Anasema tangu kuzaliwa kwao hawakutengwa na miungu. Kwa hiyo wanakuja na miungu yao. Kwa hiyo madhabahu zilizo ndani ya Israeli zinasababisha mimi siongee nao. Waambie kwamba hizo madhabahu zimewatenga na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo madhabahu ni madhabahu gani inayosababisha Mungu asiongee na wewe? Madhabahu za rohoni. Madhabahu za rohoni zinakusababisha Mungu asiseme na wewe. Kwa sababu gani? Mungu ni roho. Nao sasa ukiwa na madhabahu ambayo ni ya mama na baba. Baba yako alikuwa Mchaga, mama yako alikuwa Mpare, baba yako alikuwa Msukuma, mama yako alikuwa Muha, lakini ulipozaliwa hukutengwa na vituo yaani hukutengwa na miungu ya Waha wala hukutengwa na miungu ya Wasambaa. Kwa hiyo unakuja na unaitwa John. John wa wapi na wakati Mungu hakujui? Unaitwa Emmanuel. Emmanuel wa wapi na wakati Mungu hakujui? Unaitwa nani? Unaitwa Gerard. Gerard wa wapi na Mungu hakujui? Kwa sababu gani? Umekuja na limungu lingine. Umekuja na libibi lako. Binti, unakuja na libibi hapa, unakuja na libabu lako hapa, limekaa, alafu unategemea eti Mungu utamsikia. Mungu akitazama tu tayari anasema, ah, huyo amekuja na babu yake hapa. Babu anakucontrol, babu anakufunga masikio ya kiroho, bibi anakufunga masikio ya kiroho, bibi anakufunga macho ya kiroho. Kwa hiyo huoni utukufu wa Mungu. Unachokiona basi unasema, kwa hiyo tu mimi nikaa alafu nikifa nitazikwa. Maana wewe ni maiti inayotembea. Unajua kuna maiti inayotembea. Kama hujatengwa na madhabahu ya babu yako, kama hujatengwa na madhabahu ya miungu ya ukoo wako, kama hujatengwa na madhabahu ya miungu ya kabila lako, kama hujatengwa na madhabahu ya miungu ya taifa lako, maana yake kwamba unapokuja hapa kuripoti, si wewe, si Mungu atakayesema na wewe. Mungu anaona ndani, anataka utengwe na hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wanatengwa na miungu. Watu wasipotengwa na miungu, Mungu akijaribu kusema nao hawawezi kusikia, maana ile miungu inawafunga fahamu. Alafu Mungu akisema hawasikii. Unajua Mungu ana sauti ndogo sana. Yaani amewahi kusema na Mungu hawezi kuniunga mkono. Anasikia sikia sauti ya Mungu. Mungu ana sauti ndogo. Yaani wewe usipokaa kwenye utulivu huwezi kumsikia Mungu. Na ndio maana unaambiwa kwamba unaposali, Yesu anasema mtu anapokuwa akisali aingie chumbani kwake, afunge mlango wa chumba chao kifunge, alafu kaa ndani, alafu hasa mwite Mungu, sali na Mungu atakujaza kule katika ndani ya chumba chako. Hazungumzii chumba kipi, anazungumzia milango yako ya ufahamu. Unapokuwa ukienda kusali, milango yako ya ufahamu hakikisha kwamba unaifunga. Si milango ile mguu mguu, ni milango ya maarifa. Macho yako ni mlango. Maana kama unaona vitu tofauti, ina maana kwamba Mungu hata kama angetaka kuonyesha hawezi kukuonyesha. Maana vya nje ambavyo vinavyotumika na nafsi yako uvifunge. Mawazo yako machafu uyafunge. Mawazo yako yanayotembea tembea uko uyafunge. Kelele zako za nje uzifunge. Ndio maana sema ingia kwenye chumba chako, funga mlango. Alafu sasa anza kusali na Mungu baba yako aliyo sirini atakujaza. Maana yake anasemaje? Anazungumzia habari ya macho yako ya damu na nyama. Anazungumzia habari ya masikio yako ya damu na nyama. Anazungumzia habari ya mdomo wako. Anazungumzia habari ya hisia zako. Ufunge. Maana nini? Mungu akiongea na sauti ndogo sana. Yaani sauti ya Mungu ina utulivu.
Ndio maana pale hata Elia alipoingia kwenye pango akatulia, pakatokea makelele mengi, makelele mengi, lakini anasema baadaye akasikia mara ya nne sauti nyororo ndogo inamwambia Elia, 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 unafanya nini hapa kwenye pango? Yaani Mungu anasema kwa utulivu siku moja. Ndio maana mtu yote ambao ana utulivu, Mungu anaweza akasema hapa hata asisikie. Ndio maana watu ambao wana huduma ya kusema na Mungu, manabii, hawapendi makelele. Kila saa wanatamani kusikia ile sauti. Na watu ambao leo manabii hawana maneno mengi. Kwa sababu wanataka kusikia waseme lile ambalo walioliambiwa. Wakimaliza basi hawana lingine. Sasa hiyo sauti ni nzuri sana. Na Mungu anapenda watu wafikie ujuzi huo, wamwabudu Mungu anayesema, wamwabudu Mungu anayesikia, wamwabudu Mungu anayeokoa, wamwabudu Mungu anayeinua, wamwabudu Mungu aliye hai, anayeishi milele na milele. Ndio maana akasema saa inakuja. Lakini problem inayosababisha watu washindwe kumwabudu Mungu halisi ni kwa sababu hawajategwa na miungu. Unapokuwa hujategwa na miungu yako, mimi nakwambia utaomba mpaka utachoka. Halafu utaambia watu, hey, Mungu amesema na mimi. Ngo. Watu wanaongea na wamizimu tu hapa. Ndio maana hata wakija hapa unamwombea anasema, mbona mwanzo nilikuwa naona sioni? Mbona mwanzo nilikuwa nasikia sisikii? Anapiga porojo. Naambia bwana si porojo. Hapa ukija na mizimu, tunaihukumu mizimu. Kwa hiyo sauti ya kwanza inakufa, kelele ya kwanza inakufa, zinaingizwa mpya. Hapa umekuja una baraka zako za kutumia, wanasema maarifa maarifa. Hapa tabia za maarifa zinauliwa, unapewa njia nyingine ya kuweza kufanikiwa. Kwa sababu Mungu hatumii uzamani, Mungu anatumia upya. Sasa upya ni upi? Akufundisha kusikia. Upya ni upi? Akufungue macho ya rohoni. Upya ni upi? Akufungue masikio ya rohoni. Upya ni upi? Uweze kupata ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Maana Yesu ana ufunuo. Yesu ndiye Mungu ambaye aliyejifunua kwa wanadamu. Hakuna mwingine aliyejifunua kwa wanadamu isipokuwa Mungu aliyekaa na wanadamu ambaye anaitwa Yesu. Ndio maana nasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika, visingefanyika pasipo yeye. Yeye ndiye alikuwa nuru ya watu. Naye neno akaja akavaa mwili, akawa amejaa utukufu. Ukiangalia kile kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 mpaka 14, anazungumzia Mungu ambaye aliyejidhihirisha kwa wanadamu, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo akijifunua kwa mtu hawi wa kawaida. Lakini sasa kwa nini hajifunui? Kwa sababu watu hawajatengwa na miungu, hawajatengwa na madhabahu za miungu yao, wamekaa na miungu yao, na hiyo miungu imewafanya wao viziwi, wao vipofu, hawawezi chochote. Maana Mungu hatembei na viziwi na vipofu. Kwa nini? Kwa sababu hawajakombolewa na madhabahu. Hizo madhabahu za rohoni zimesababisha watu watembee wakiwa viziwi, wakiwa mabubu, wakiwa vipofu, wakiwa viwete. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, hajajifunua kwako. Mungu akijifunua kwako huyo mtu wa kawaida, unaona kwa roho. Jamani, hakuna kitu kitamu kama kuona kwa roho, lakini si kuona kwa mizimu, kuona kimungu. Yaani hakuna kitu hicho, kwa sababu hakuna kitu ambacho Mungu kinachofanyika uoni. Mimi nakwambia, mimi mpaka hata wachawi sasa hivi wameacha kucheza na mimi. Mchawi hata kama akija kule mimi namuona mbali. Alafu na mimi natoka kama ni rocket tu, naruka na mimi juu. Yaani yeye kama ni mtambo, mimi ni mtambo mkubwa. Kwa hiyo kama akipaa huko na mimi nikapaa tu, lazima afe kesho. Yaani nikipaa mimi ninamuua. Hata hapa nimeonyeshwa kuna mtu atakaye kufa. Siku za karibuni hapa kuna mtu atakaye kufa. Huyo mtu nilimuona, yeye anazuia watu wasije hapa. Kila watu wanapokuja anafanya ujinga wake, anafanya ujinga wake, anafanya ujinga wake, analoga loga, anazuia njia. Nikamfikia. Nilichofanya, kichwa nilikikata, mguu hapa nikakata. Alafu baadaye sema anakufa, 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 anakufa. Kweli akafa. Sasa kwa sababu ni mjinga atakufa kweli. Kwa sababu gani? Hajaelewa, lakini mimi tayari nimepewa ule mtu utamuua. Kwa nini? Kwa sababu anatoka, akitoka mimi namuona, na anapomuona mimi natoka. Sasa ni maroketi kwa maroketi. Unajua mimi ya roho ni kama maroketi, kama makombora yale yanayosetiwa ya manyuklia. Wewe ukimwona mwenzako kwenye rada nao unapaa juu, basi kama una nguvu lazima unamwangusha. Wengine unapasua tu. Lakini hapa tukiendelea huyo mtu kama hajaacha uchawi, kuna siku rambirambi mtaiona hapa.
Yaani rambirambi, yani si jambo la kushangaza. Maana nimekwisha kumua kiroho. Kiroho tayari shamaliza biashara. Sasa ataanguka. Akiendelea upumbavu wake kulogaloga ataanguka. Lakini mimi namjua. Yeye sijui ananijua, lakini mimi namjua. Nilimkamua, nikamkatakata kichwa, nikakata miguu, nikaona anataka msaada, hamna hata aliyemsaidia mpaka kama. Lakini kwa sababu unaona kiroho, unasikia kiroho, halafu unafyatua kama kombora. Ukifyatua kama kombora, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Na ndio maana Yesu anataka watu wafikie ujuzi huo, ujuzi wa kweli. Usibaki mtu kwenye mwili, baki uwe kombora. Yaani maana yake ukitoka ni kombora la nyuklia nalo kwenda kupiga na kuangamiza, halafu unarudi. Wachawi nyakati hizi wananikimbia kweli. Wakunikimbia wachawi, yaani nawatafuta hata siwaoni. Lakini mwanzoni walikuwa wananishangaza. Maana mchawi mpaka ushindwe kumuona akiingia kwenye chumba hapo, wewe hutamweza. Kuna nguvu inayokugandamiza hapa, hutaweza. Yaani kama umelala kitandani utaweza, hauwezi kufurukuta. Lakini mchawi hajakuona, kama amekuja pale kwenye geti umemwona, basi amechelewa. Lakini mpaka apige mbu mbu aingie, hutamweza tena. Lakini sisi Mungu anataka kutufungua macho, si mpaka mchawi aje apige hivi pu pu mpaka aingie tuliona pale. Wewe umechelewa, hata kusema kwa jina la Yesu huwezi, maana anakuminyia za huku ndani. Lakini nataka akija pale getini au akija kule Kisevule, tayari nao unamwambia baba, tunakwenda wote huko juu. Kama mtakutana hapo juu hapo, kitakachotokea hapo ni rambirambi. Tumewaua wengi wachawi. Wewe sema sasa hivi mimi sina zile haraka zile za ujana wa kuwaua, lakini mwanzoni niliwaua sana. Kwa na miaka 25 kwenda mpaka 30 kwenda mbele. Nimewaua wengi wachawi wajinga. Mimi unachukua maombi ya siku 40, mtu anakuja si unamuua tu. Kwani wewe ni mwanadamu tena? Na unamuua tu. Halafu nilikuwa na furaha nikiwaua wachawi. Lakini sasa hivi naona hakuna maana, ni hasara kwenye ufalme wa mbinguni. Hasara tu. Heri ahubiriwe aokoke, lakini kama amezidisha basi sina hatia. Maana sasa nimebeba gari langu la Sami trailer, au unacheza pale mbele pale, mimi niko spidi nyingi, alafu unacheza pale. Mimi niangushe gari langu sasa, itabidi nikupitie tu. Maana mimi na sheria ya barabara kama na mimi ndivyo. Sasa uchukue washirika wote hapa, mimi nikuangalie tu. Na mimi nakupitisha hiyo Sami trailer. Alafu unakuwa mende, basi traffic wanasema huyu jamaa alijitetea sasa angeangusha gari. Hata Mungu atanitetea kwamba sasa hawa watu wanaisha, huyu jamaa ananyamaza. Na mimi natumia mamlaka yangu kidogo. Lakini sasa hivi sio kama zamani. Kama zamani ukileta za kuleta siku 3 nakupa. Wiki nani siku 7 zikisha tayari zimeeleweka. Maana alikuwa na uchungu wa kijana. Mchawi ananiletea za kuleta, naacha chakula. Nampandia, nikimpandia namwangusha. Lakini sasa hivi nimekuwa kidogo na kale ka huruma, ka ubaba. Lakini si kama na huruma sana. Ukiingia kwenye 18 za kwangu sina huruma sana. Lakini pia ni mvumilivu kidogo. Najua mtu akishakuwa na umri mkubwa ameona mambo mengi, hana ile kama kijana. Hana ile nini wanaita nini ile moto, haendi kimoto moto. Anakwenda unaweza kumtukana kwambia aisee kweli. Basi anaweza kukusamehe tu. Lakini si kijana. Wakati ule nikiwa kijana, tunafanya ujinga na mimi nikuona vitu hivi, sikuachi na kuumbuka. Kwa nini? Huyu Mungu ambaye tunayomwabudu ametupa mamlaka tofauti. Nayo mamlaka anataka kuwarithisha watu, lakini watu wanachelewa kwa sababu wana madhabahu za uharibifu. Unapokuwa na madhabahu za uharibifu, huwezi kumiliki mlango wa adui. Kumiliki mlango wa adui ni kuwasambaratisha watu. Wale walio wachawi, wale waliokuwa against nao, unawasambaratisha, unasema utatawala mlango wa adui. Maana yake kwamba hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna mpiga ramli, hakuna mchukua nyota, hakuna nani atakaye kuja kwako utamwacha, lazima umfyeke. Na ukimfyeka wanaambiana. Wanaambiana kwamba jamani, mahali fulani siingie kichwa kichwa, unaweza kupata hasara. Hata majini hao wanaotoa majini, mtu kutumia majini rahisi kumpiga, kwa sababu majini yakishaapishwa yanaondoka. Makata huyu mtu fulani tena, unajua anafanyaje? Maana mimi najua hayo mambo. Najua anafanyaje. Namtaka mtu fulani, naona analeta shida ya hivi na hivi na hivi. Unaambiwa sasa unatakaje? Tumuondoe. Unaambiwa alete labda 300,000. Huyo mtu anayefanya hiyo kazi anafunga maombi ya siku 6, siku ya 7 ndio anaondoa lile nini.
Anaondoa maana juu anaweka kitambaa. Alafu juu ameandika jina lako na wino wa safarani. Alafu sasa anamaliza dua, anamaliza sema haya, anapiga dua, makata inakuja makata kama makata au kama ni halifu, hii ni halifu. Halifu au makata. Makata au halifu. Huyu ambaye jina lake limeandikwa hapa, usirudi mpaka ameingia kaburini. Ile jini nasema nina njaa. Unataka nini? Nataka mbuzi, damu ya mbuzi rangi fulani. Naambia haya, kalete mbuzi rangi fulani. Au lete hiyo. Ikifika pale napigwa dua chwa. Ile jini linakunywa ile damu. Wewe unaona inaanguka chini lakini anakunywa. Akiondoka pale anaondoka kama mwenda wazimu. Nakumbuka jini alikosea. Kwa hiyo akienda kama amekupanga kwenye ajali, ndio maana kuta mtu anaweza kuingia gari akapigwa akaanguka, au akagonganisha gari akaanguka, au akaingia barabarani akapata maonge na akagonga, au kama sio maonge akaanguka tu akafa. Sasa kinachotokea pale, kama hasa linakuja alafu nao pia uko vizuri, ukilipachi likirudi narudi kwa ule mtu, na likirudi nafanya kazi ile ile aliyotuma kwako. Kama ni awe paralyze, unakuwa paralyze. Kama ni ya kufilisi au paralyze ya siku 5 au afe, na unakipiga pale naye anakuwa paralyze. Ndio maana utakuta hata waganga wengi wame paralyze. Au kama ilikuwa ni awe kichaa anakuwa kichaa. Au kama ilikuwa ni afe naye anakufa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Yale majini yakishakuwa yamepewa kiapo cha damu, yakiondoka yanaondoka kikazi, lakini yakishindwa akija ana hasira hivyo hivyo. Kuna majini yanaitwa nalinali minali jini, ambao wachawi wanapenda uchawi wa radi. Maana linali minali jini, majini yale ni majini ya radi, yanapiga shoti. Hata akitaka kuunguza nyumba, hata akitaka kuunguza chochote, hata akitaka kuunguza gari, akitaka kuunguza chochote, ile likitumwa linaunguza. Au kama umekaa hapa, kabua kananyesha radi, linakuondoa. Yale majini yakimwingia mtu, huyo mtu anakufa hapo hapo. Yananyonya damu. Yaani kama ni mtu unapigwa papa unaondoka na mizizi. Ndio maana kuna wachawi ambao wakati wa mvua wanatry yale majini yao, yana ule uchawi wao una nguvu kiasi gani. Utashangaa mtu umemalizika. Basi wasema tayari kitu kimefaa. Hasa yale pia anatumwa. Lakini akitumwa likipanchiwa likirudi kwako, basi na wewe ni mwisho wako kuishi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukiwa na Mungu hakuna mtu anayemweza Mungu. Wewe ukiwa na Mungu hakuna anayepigwa na jini Mungu. Mungu anapokuwa ndani ya mtu, mtu huyo anaona, mtu huyo anasikia, na akitamka jambo, jambo linatokea, maana linaumbika na kufanya kazi. Ndio maana mtu anatakiwa aabudu halisi katika roho na kweli, anakuwa na mamlaka si kawaida. Si kukaa tu hapa, unaondoka na mamlaka. Shida ni kwamba watu hawajui kwamba kwa nini unakaa hapa. Unajua kama hujui una waste time. Unakuja kama kurelax mfano. Hapa unakuja kwa mamlaka, maana nchi au ulimwengu wa kiroho mnaotembea, kama mngekuwa mnaonyeshwa vitu ambavyo mnavyoonyeshwa, hata kulala msingelala. Na rafiki yangu alifunguliwa macho mpaka akawa kama kichaa. Yeye alifunguliwa macho akifanya hivi. Hata dukani mkifika tayari anaona, ameona, asiye mchungaji, unaona pale kulikuwa na kitu kiko. Anaona pale, unamwona mtu, yani mpaka amechanganyikiwa. Nikamwambia asiye, mwambie Mungu atapunguza macho ya kiroho. Sasa utakuwa kichaa, na utakuwa kichaa. Maana anaweweseka kila saa, anaona hata usiku halali sasa. Maana macho yamefunguliwa kila saa yuko hivi. Yaani kama anaangalia. Hasa vitu unavyoona, ukiona mashetani kila saa unajua hupati raha. Hupati raha. Hasa yule jamaa kila saa, sasa unaona yule, unaona yule, unaona yule, unaona yule, unaona. Nikamwambia rafiki, wana kiasi, utaharibikiwa akili. Mwambie Mungu apunguze punguze spidi za kuona. Baadaye ndio sasa hata sasa hivi analala. Lakini yule jamaa amefunguliwa macho yakabaki hivi. Hivi. Kwa hiyo kila saa anaona. Kama mngekuwa mnafunguliwa macho muone, mngetaka kufanya mchezo. Kwa sababu ulimwengu tunaoishi, tunaishi na mavitu ya ajabu. Kwa sababu hiyo miungu nao pia ina utawala wake mkubwa. Hiyo miungu nao pia kila saa inafanya kazi. Hayo mapepo yanayotumwa kuadhibu watu, kufanya revenge spirit yako kila mahali. Sasa ukikosa mamlaka ni hatari. Ndio maana utakuta niambia. Wakaambia yule jamaa, ule sio roho wa Mungu. Ule jamaa kwanza ule ni amekwenda kuwasambaa na mizizi, akifanya hivi mizizi inatema. Eti ni mizizi. Mimi nikaanza kucheka, mizizi gani? Lakini wao kwa sababu wameamini, lakini si kwa jinsi ilivyo. Nikawa kwa madhabahuni Mungu anasema na mimi. Leo nataka leo hudumu kiasi gani? Akasema Mimi leo nataka leo nifanye miujiza kidogo. Sasa utafanyaje? Mimi naongea na watu na mimi huko ndani naongelewa, tunajibiana huko ndani kwa ndani. Akasema leo hutaombea watu kwa kuweka mikono. Nitafanyaje? Kwanza hapa mahali ni padogo. Waambie watoke baada ya ibada watatoka nje. Alafu wao waambie watoke nje. Nikahubiri vizuri, nikafundisha vizuri, nilomaliza wakatoka nje. Tuliotoka nje, kaambia waambie waabudu wimbo mmoja. Alafu ukimaliza unyamaze. Maliza mnyamazeni. Waulize leo mnataka kuhudumiwa na Mungu au na mhubiri? Wakasema tunataka kuhudumiwa na Mungu. Akasema waambie waangalie mbinguni. Walipofanya hivi wote chini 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 chini. Hakuna aliyefanya hivi akarudi. Aliyefanya hivi ni kule, ni kule, ni kule. Waliokuwa nje ya ule ukumbi walikimbia kama vichaa. Yaani walikimbia kama vichaa. Kumbe kulikuwa na mzee wa kanisa kwenye hiyo dini, alikuwa anachukua nyota za watu. Akawa kichaa saa hiyo hiyo. Mpaka ule mzee mpaka leo ni kichaa. Alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini kumbe ni mzee anachukua nyota za watu. Alikuwa kutana na ile meremeta ya juu chali kule. Baada ya nusu saa watu wote wameinuka, yeye amekuwa kichaa kabisa. Mimi nimeingia nimekwenda kupumzika. Mchungaji anasema mtumishi wa Bwana, ule bwana amekuwa kichaa, anapiga watu kule nje si kawaida. Mimi nikatulia, maana najua kazi alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo unataka afanyweje? Bwana anapiga watu, tumemshindwa, tusaidie. Hapo nimechoka kweli. Ambia mnataka mwana wasaidie, mnataka tufanyeje? Angalau atulie. Hilo tu sawa. Fika nikamkamata kwa jina la Yesu. Haya, nyamaza. Yule jamaa akanyamaza, lakini unafikiri kichaa kilisha. Yule jamaa alikuwa amechukua nyota za watu wote. Lakini ni muujiza, watu walipofanya hivi, mbingu zilikuwa zimetamalaki mfalme. Wote chali. Wanaoanguka wanafunguliwa. Wengine wakasema yule jamaa, yule jamaa, ikaisha hivyo. Mimi nikawa ule jamaa. Miujiza mikubwa. Lakini pamoja na hayo nilikuwa sijua siri. Kumbe watu wanakuwa na mapepo kwa sababu wana mizimu ya madhabahu. Na leo Mungu amenipa urahisi. Si kwamba miujiza ifanyike. Watu wa muujiza wa kwanza watengwe na miungu. Kwa sababu wakitengwa na miungu, hata wakiondoka hapa wataongea na Mungu binafsi. Wakitengwa na miungu, wakiondoka hapa watakwenda kuinuliwa binafsi. Wakiinuliwa ndio baraka zinakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa nawaambia siri iliyo kubwa. Haleluya. Marko Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 6. Marko Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 6 mpaka wa 7. Soma. Marko Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao niheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, na waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Isaya anazungumzia kwamba watu ambao hawajatengwa na miungu, hawajatengwa, yani hawajakatwa vitovu, hawajatengwa na miungu, watu hao wana madhabahu za uharibifu, na kwa sababu wana madhabahu za uharibifu wanaabudu kwa midomo, lakini nafsi zao ni mateka. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwao wana madhabahu za uharibifu. Kwa hiyo hawaoni kupitia Mungu wa mbinguni, wataona kupitia mizimu, maana wana madhabahu za uharibifu. Hawasikii kupitia madhabahu ya mbinguni, wataona, watasikia kupitia madhabahu za uharibifu. Hasa Isaya anasema watu hao ni abudu bure kwa midomo yao, lakini nafsi zao, mioyo yao iko mbali nami, wakifundisha mapokeo maagizo yaliyo mapokeo yaliyo maagizo ya wanadamu. Madhabahu za uharibifu ndio wanasababisha watu kurudi katika dini na madhehebu. Unamuona mtu ana nia nzuri, lakini hawezi kukutana na Mungu. Kwa nini hakutana na Mungu? Kwa sababu ana madhabahu za uharibifu. Na madhabahu za uharibifu mtu akiwa nayo hamsikii Mungu, na hata mambo ya kiroho hawezi kuyapokea. Wewe niwaambie kitu kimoja, kupokea mambo ya Mungu ni shughuli. Kama una madhabahu hujakomboa, nakwambia utakuwa gumegume ufanye hivi, lakini unaweza ukalala ukiwa umefanya hivi. Kwa nini? Madhabahu haitaki uamke. Na ndio maana kwenye makusanyiko, kwa nini watu wanalala kwenye ibada? Bora wewe waulize, wewe unajisikiaje ukiwa unasema kuna nguvu inayonijia mpaka nasikia nimelala, nimemwangusha.
Kwa nini nimekuangusha? Kwa sababu na madhabahu ya uharibifu. Madhabahu ya uharibifu haiwezi kupokea neno la uzima. Madhabahu ya uharibifu haiwezi kupokea ufunuo wa kimbingu. Madhabahu ya uharibifu haiwezi kukuacha salama ukakaa vizuri. Lazima ujisikie weakness, unakuwa dhaifu na unakuwa una interest na neno la Mungu likiwekwa, likizungumzwa, walifunuliwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu unaabudu na mdomo, na watu wanaoabudu na midomo wako wengi. Mguse wasilale. Mguse wale yule, mguse huyo. Amka, kumekucha. Hata hivyo kumekucha mama. Kumekucha, Yesu anapita. Madhabahu ya uharibifu ina kazi kubwa kumsababisha mtu awe weakness, awe dhaifu. Yaani upende usipende, hiyo madhabahu lazima ikulaze. Ili ukiamka unapishana. Na unapishana nani? Na nini? Haitaki kumiliki baraka zako. Haitaki uwe mshindi. Haitaki uweze kupata mambo ya juu. Inataka uwe dormant. Uwe dormant, wewe ni dormant tu kila wakati. Unakuwa kitu rojo rojo tu, uwe zezeta tu. Manake wasikia lakini huwezi kujitetea. Lakini ukiwa madhabahu imevunjika, unajua kujipambania. Haleluya. Unajipambania. Kwa nini? Unaona, unasikia, una nguvu, unatembea katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaeni vizuri. Mimi sasa hivi naona. Wewe ukilala mimi hapa mimi na ripoti. Kwa hiyo kaeni vizuri. Hata wewe mwamshe. Kaa vizuri. Sasa hivi hapa Yesu amekuja. Yesu hataki apite hapa watu wamekaa. Tena sasa msilalelale, sawa? Yesu anasema msifanyeje? Si wakati wa kulala hapa. Maana hapa ukilala ndio mnatupa shida. Kesho kutwa hampati kazi, mkilala mnatupa shida. Mnasema madhabahu haijibu. Kumbe hapana, nyinyi ndio mna madhabahu. Bwana asifiwe sana. Hapa kumekucha. Hapa siko kama wewe sasa, niko mwingine sasa. Kwa hiyo ukilala mimi nakuona. Sasa nakuonea huruma, si kama nakudhalilisha, lakini nakuonea huruma, usilale. Maana sasa hivi Yesu amekuja. Haleluya. Watu hawatakiwa maabudu Mungu katika midomo. Hapa si kuabudu kwa midomo. Ukitaka kumwabudu Mungu kwa midomo, dini ziko. Na tumetoka kwenye dini, tumwabudu Mungu halisi katika roho na kweli. Tumeondoa kwenye dini na madhehebu ili Mungu aseme na sisi. Maana kuna matatizo tulio nayo hatuwezi kuyatatua, ni mpaka Yesu aingilie maisha yetu. Wengine wenye magonjwa ya kansa zao na kansa, Mungu anataka kuponya na kansa. Sawa, neno la kansa likija na uponyaji umelala. Mungu anataka kukupa utajiri. Saa utajiri akija umelala. Mungu anataka pia kukuinua. Saa ya kukuinua umelala. Mungu anataka kumpiga mchawi ambaye kila saa anawanga. Saa ya neno likija umelala. Hasa Mungu atakupatia wapi? Lazima uwe strong, uwe strong faith, uwe mtu imara katika imani. Haleluya. Ukiwa imara katika imani, uwe mtu wa kawaida, unakuwa mtu ambaye si wa kawaida. Unajua mtu asiye wa kawaida anaona, anasikia na anakuelewa. Ndio maana nakwambia sasa msilale, maana Yesu ameshuka. Anaona vizuri sana. Sasa mnaona. Alafu wale waambiwa watulie kule. Hawa watulie kule. Yesu ameshuka, hataki mchezo hapa. Mchezo hautakiwi sasa. Siku moja alikuwa nikihubiri. Yesu akashuka kama alivyoshuka hapa. Akaniambiaje? Waambie watu wasitoke nje. Alafu wasitoke toke nje na kurudi na kuingia. Waambie wasitoke. Saa hiyo ni saa ya maombezi. Watu wanatoka, tulikuwa kama 300. Unajua kilichotokea? Watu sio na mchezo. Mama mmoja alikuwa mjamzito, alikuwa anachemsha makande kule kama kawaida yake. Alipotoka pale, amekutana na malaika. Alirushwa hapa, hapa kutoka chini mpaka hapa hapa. Akapigwa tu na tumbo lake. Tayari akaanza kublad. Haya, nashangaa amemkimbiza kule hospitalini. Kaambia sasa mlimkimbiza wa nini? Ha, mchungaji, unajua aliporushwa alianguka, tukafikiri labda mtoto atatoka. Nikamwambia hatoki mtoto. Yule amepewa adhabu na malaika. Malaika yuko pale, mimi namuona. Maana akishuka amevaa mavazi mazuri kama meupe kama shela. Nikamwambia waambie wasitoke. Alafu akaja hapa mbele yangu akakaa pap. Akaambia sasa leo nataka nifanye kitu kikubwa. Ah, unataka tufanyeje? Kaambia si umechoka eh? Nimetoka Ngorongoro hapo, nimechoka kweli. Nimefanya maombi ya siku nyingi, nimeshuka. Akaambia sasa leo utawagusa, leo utawagusa watu. Ehe. Nifanyeje? Yaani naongea na nyinyi na yeye anaongea na mimi. Nikamwambia wapange wao wengi. Alafu kaa katikati, nikakaa katikati. Kikaa sema kwa jina la Yesu, fanya mkono hivi, watu wakaamka, watu kama 40. Alafu mfanyeje? Arudi nyuma kule kule ulikotoka. Alafu simama tena. Fanya vile vile. Nikamwambia watu walifunguliwa, wanakwenda kuchukua wagonjwa wao wanaoleta. Mpaka nguvu zangu zimeisha, nafanya tu mkono hivi. Nafanya, yani nimeishiwa. Maana anakwenda wanachukua watu wanakwenda.
Kuanzia saa 8 mpaka saa 12 naombea wagonjwa. Watu wanafunguliwa mpaka nguvu zangu zimeisha. Yaani mpaka natamani mfanye hivi ndio mfanye mkono. Kwa nini Yesu ameshuka? Yesu akishuka unawika, huoni, usio mtu wa kawaida. Na sasa kile unachokifanya sasa kinafanyika. Haleluya. Kwa hiyo kaeni vizuri, tunataka tumalizie tufanye maombezi. Haleluya. Yesu anataka tumwabudu halisi katika roho na kweli, si katika midomo. Unapokuwa ukiabudu katika mdomo unachelewa. Unachelewa. Unajua kuchelewa? Ndugu yangu, unajua kuchelewa? Unachelewa maana yale unayoomba hutafanikiwa. Alafu unasema hata pale hakuna majibu. Majibu yako. Wewe ndio kule ndani una madhabahu za miungu. Madhabahu za miungu zina shida. Umalize somo langu kwanza. Hebu nisomee hapa kitabu kile cha Mathayo. Mathayo mtakatifu. Kutoka, samahani. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Yesu ameshuka, yuko hapa katikati. Naona kitu cha tofauti. Kama nyinyi hamuoni, mimi naona. Lakini na mimi naombea ikiwezekana nyinyi muone kama mimi ninavyoona sasa. Yaani naona vizuri. Nasikia vizuri. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kaa vizuri, usifanye mchezo. Somee.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Bwana alipoona Musa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kwenye kile kijiti.
ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika, akasema, Musa, Musa.
Akasema, Musa, Musa.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni ardhi takatifu.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa babako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Musa akaficha uso wake kwa maana ameogopa kumwangalia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akishuka akivia kwa mtu, Mungu anapitia maono, na ndio maana akasema mnatakiwa mjifunze kufikia ujuzi wa kweli, kwa sababu Mungu anatembea kwenye maono. Musa alipokuwa amepishana agizo akakimbia kule Midiani, Mungu alimtokea kwenye maono kama moto unawaka, mti unawaka lakini hauishi. Akasema, huu mti ni muujiza gani? Kwa hiyo nigeuke niangalie, mbona mti hauteketei? Alipogeuka pap, Mungu akakutana na Musa. Maono, yani macho ya kiroho yamefunguliwa. Mungu akakutana na Musa. Mungu anapokutana na wewe ndio anaanza kuzungumza. Mungu akikutana na wewe sasa utaanza kubadilika. Anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni ardhi takatifu. Maana ya kuvua viatu nini? Maana ya kuvua viatu, ondoa hiyo miungu ya Kimisri. Ondoa hiyo miungu ya Kimisri. Hapa huwezi kuja na hiyo miungu, maana hapa ulipokaa basi mimi nishaingia mimi Mungu. Watu leo wanavua viatu vilivyotengenezwa viwandani, sio hivyo. Hapa anakosea. Viatu vinavyozungumziwa ni madhabahu za miungu ya kigeni ambayo imewashika watu washindwa kumsikia. Hasa Musa alipoona, alipokutana na Mungu akamwambia, sawa, umekutana na mimi, hasa vua hayo viatu, vua hayo madhabahu yanayokusababisha uwe kiziwi usisikie, vua hiyo madhabahu inayokusababisha ushindwe kuona utukufu wangu, maana leo umeona utukufu wangu. Na sasa Musa alipogeuka, ndipo Mungu akazungumza naye akasema, sasa Musa, nimekuja, nimeona kilio kwa wana wa Israeli, nataka nakutuma kule uende ukawaokoe, lakini mimi nitaingia kwako, nitafanya miujiza tena, nitakuwa Mungu kwa Farao. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Musa amevua viatu. Maana ya kuvua viatu sio hivi, sio madaluga. Hapana, ng'oa hayo madhabahu, ng'oa hayo madhabahu. Haleluya! Leo watu wamevua maviatu. Ukiingia unakwenda kusali, kuna jamaa wanaojiita wa faragha. Akifika pale kwenye jengo anavua viatu, anatawadha, anaingia chwa chwa chwa, anafikiri ndio hiyo. Sio hiyo. Ni moyo wako. Mungu akae kwenye makanyagio, huu kwenye manyayo. Mungu anakaa kwenye moyo. Unaambiwa chomoa hayo madhabahu zako. Hayo vinaitwa vua viatu. Musa akasema, leo nimekutana na kitu kingine. Najua kule sakuwa usafi. Musa alikuwa anakanyaga mavi kila saa. Maana yuko kule Midian. Alafu kule Midian kuna mchanga mwingi. Sio viatu hivi, ni viatu vilivyo moyoni. Leo watu wanatembea na viatu, wanaingia kwenye ibada wako na viatu, wako na madhabahu zinazosababisha wasisikike, maana madhabahu hizo ni harufu kama mavi. Mbele ya madhabahu za Mungu, madhabahu yako ni chafu. Yaani ina maana unapoingia na madhabahu za uharibifu, Mungu hasikii, nao msikii. Sasa Musa akamwambia, kwa vile sasa nataka kutumie, basi ng'oa hayo madhabahu. Vua Viatu vyako mahali hapo, maana hapo ulipokaa ni madhabahu yangu takatifu. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akashangaa. Lakini Musa alipokuwa akishangaa haikuishia hapo. Musa akaanza kusudi, maana madhabahu za uharibifu zinazuilia kusudi lako. Na watu wengi wamekuwa wakitembea na hali ya kushindwa kutimiza kusudi kwa sababu wako na madhabahu za uharibifu. Unapokuwa na madhabahu za uharibifu, basi ni viatu umevivaa mwenyewe. Kwa hiyo viatu hivyo vinakuzuilia mpango wa Mungu usitimike kwako, inakuzuilia baraka za Mungu usikutane na wewe, maana umebeba viatu. Musa anaambiwa vua viatu. Leo wangapi, mamilioni ya wangapi wanaong'oa viatu hivi? Wanahitajiwa wajue kwamba Mungu hakuwa na shida na hivi viatu, alikuwa na shida ya madhabahu za uharibifu ambazo zimesababisha Mungu akisema wasisikie. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Yoshua mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 14. Watu wako na madhabahu za uharibifu ndio zinaitwa viatu. Si viatu hivyo wenzetu ambao wakifika kwenye ibada wanaving'oa, sio hivyo. Hivyo ni vingine. Mungu akae kwenye nyayo huku. Mungu anakaa kwenye moyo. Moyo wako ukiwa safi, kwa madhabahu za Mungu ukiitoa, basi Mungu anaongea nao moja kwa moja. Haleluya. Nisomee hapo Yoshua mlango wa 5 mstari wa 13 mpaka 15.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na Yeriko,
akavua macho yake
akavua macho yake, yani macho yake akatiwa nuru kama ya kwangu ilivyotiwa nuru, maana msema macho yangu yametiwa nuru. Akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume
na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake,
akasimama kumkabili mbele yake,
naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
na alikuwa na upanga tayari ameweka wazi kwa kupigana vita.
Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Yoshua akamwendea akamwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amri
Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni mwenye amri wa jeshi la Bwana.
wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka
Yoshua akasujudu kiuso uso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu, unaniambia nini
kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
mimi mtumishi wake?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Bwana, akamwambia Yoshua,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo ulikosimama ni patakatifu.
kwa kuwa mahali hapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo.
Yoshua akavua akafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Viatu vinasababisha Mungu ashindwe kufanya kazi na mtu. Viatu vinasababisha ukose maufunuo wa Yesu Kristo. Viatu vinasababisha ushindwe kufikia ujuzi wa kweli. Viatu vinasababisha ushindwe kutembea na Mungu. Maana Mungu atapitia wapi? Maana Mungu anataka uvue hivyo viatu, uvunje hizo madhabahu za miungu ya mioyoni, alafu ujenge madhabahu ya Mfalme Kristo ili akija atembee na wewe. Kwa hiyo Yoshua akavunja, akaondoa ile madhabahu. Manake akaondoa sanda, leso. Unajua kuona kiroho ni mpaka uondolewe leso. Usipoondolewa leso huwezi kuona kiroho. Ndio maana sasa tunapishana. Macho ya kiroho yana nguvu sana kuona kuliko macho ya damu na nyama. Alafu yanaona mpaka rohoni. Alafu hata mawazo yanaona. Bwana asifiwe sana. Yaani yanaona. Alafu haya macho kama atafunguliwa kila wakati utagombana na watu. Na watu watakukimbia. Kwa sababu hayana mchezo. Alafu yakishafunguliwa huwezi kumficha ficha mtu, unamwambia tu ukweli. Haleluya. Yoshua akaambiwa vua viatu. Unachelewa huduma Yoshua. Huduma ya Musa ambayo unaichukua kinachokuchelewesha ni hivyo viatu. Maana Musa naye pia alichelewa miaka 40, miaka 80, kwa sababu alikuwa anatembea na maviatu, alikuwa anatembea na madhabahu ya Farao, alikuwa anatembea na madhabahu za Kimisri, alikuwa anatembea na madhabahu za watu ambao wamekufa, yani watu ambao wamekufa kiroho. Ambiwa sasa Musa, umekaa miaka 80, vua viatu vyako, maana mahali uliposimama hii ni madhabahu takatifu, au ni madhabahu, au ni nchi takatifu, au ni ardhi takatifu. Na Yoshua alipofanya hivyo, ndiko Mungu akampa plani za kuangusha ule mji wa Yeriko. Haleluya.
Huwezi kupewa kusudi, huwezi kutembea na kusudi la Mungu, kupewa plani ya kuweza kuangusha ngome za wachawi, za waganga mizimu. Huwezi kupewa plani ya Mungu kuweza kumshinda shetani au kuweza kubarikiwa, ni mpaka uvue viatu. Na ndio maana hapa tunawaambia watu, vunjeni madhabahu, madhabahu za rohoni, manake muweze kuona. Usipovunja madhabahu ya rohoni huwezi kuona kiroho. Huo ni siku ile Yoshua anahangaika, Yoshua anahangaika, lakini anataka kuangusha Yeriko, na Mungu amemwambia Yeriko unauangusha, lakini hakupewa plani. Lakini alipokutana na Yesu akamwambia, sasa vua viatu kwanza, hutaweza kupigana. Utapiganaje na hawa watu? Utapiganaje na Yeriko na wakati una madhabahu za Kiyeriko watakuua? Kwa hiyo ng'oa hizo madhabahu za Kiyeriko, vua hizo madhabahu za Kimisri, maana wewe na Wamisri ni sawa tu, wewe na Wamidiani ni sawa tu kwenye ulimwengu wa kiroho, wote mna madhabahu. Sasa ng'oa hizo madhabahu, niweke madhabahu yangu, alafu nikupe plani. Yoshua alipokubali akamwambia, sasa nikupe plani. Huo mji wa Yeriko usingeuangusha na kuonyesha plani. Zunguka Yeriko mara 7 kwa siku 7. Alafu siku ya 7 zunguka mara 7, alafu shika, piga tarumbeta. Ukipiga tarumbeta, piga kelele, alafu mji wa Yeriko utaanguka. Maana yake nimeukabili. Alafu ingia, piga watu huwa, maliza, usibakishe Yeriko. Ndivyo ambavyo Yoshua baada ya kukutana na ule amiri jeshi, baada ya kukutana na Yesu mwenyewe, ndiyo akampa sasa siri. Lakini baada ya kufunguliwa macho ya kiroho, Musa alipofunguliwa macho ya kiroho, anaambiwa sasa unakwenda kwenye kusudi, na kusudi hivi, Farao nitampiga mapigo mpaka akuachie. Kwa nini? Utakuwa Mungu. Maana utakaolizungumza litatokea, maana wewe huna madhabahu kama za kwao. Kwa hiyo kitu tunachoona kinatuchelewesha kufanikiwa, tuna madhabahu za miungu za watu. Madhabahu ya babako, madhabahu ya mamako, madhabahu ya ukoo wako haina tofauti na madhabahu hizi hapa. Haina, wanafanana. Kwa hiyo ukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kukemea na bomoa madhabahu, yale madhabahu ya Wazaramo yamefanana kwako ya kipare tu. Una waste time, don't waste time. Usipoteze muda. Kwa jina la Yesu na kusambaratisha na piga hizo madhabahu. Madhabahu ya Wazaramo inafanana na madhabahu ya Kichaga tu. Kwa hiyo mtakamwana mpaka atakuangusha. Kwa sababu gani? Hii madhabahu ya Kizaramo imekaa kwa uhalali, lakini ya Kichaga haina uhalali. Ya Kimakonde nafuu kidogo. Lakini wao unakuja na madhabahu za Kihindi hapa. Hey, madua Maarabu, utachelewa. Hapa madhabahu inayomiliki lazima ikutane na madhabahu kubwa inaitwa madhabahu ya Yesu. Hasa kanuni, ili upige hizo madhabahu, ushinde, upewe mji, ushinde, umiliki, lazima ubomoe, uvue viatu, vua viatu hey. Sio bila viatu mnaovua, unaovaa wengine unavaa viatu. Unavaa viatu unang'oa, unatawadha, unaingia, unafanya hivi. Sio ile. Lazima viatu vinavyozungumzwa ni vya huku, sio vya hivi. Halafu unatembea unasema miguu itakuwa janaba, miguu itakuwa janaba. Hakuna cha janaba. Janaba iko huku huku. Moyo wako ukiwa mchafu Mungu hawezi kuzungumza. Lakini dawa, toa hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Ndio maana tunakataa watu wavunje madhabahu. Wakivunja madhabahu hao wa kawaida. Hey, Bwana asifiwe sana. Yaani hapa ungeniona, ungeona kinachoendelea, ungesema vizuri kuvunja madhabahu. Lakini sasa nao huoni, unaona kidogo kidogo. Lakini hicho kidogo kidogo kikusaidia. Haleluya. Hey, tunataka watu wavunje madhabahu. Waone. Nataka siku moja muone kama mimi ninavyoona. Au muone zaidi. Haleluya. Hey, unafikiri mimi napenda? Nikifika hapa hata macho yangu yanakuwa makubwa. Maana ninataka niangalie mpaka kule. Kule. Maana yanaingia yale ya ndani yanaingia yanatumika. Pop. Hata ukikaa kwenye mti hapa mimi nakuona pap, maana naangalia katikati ya mti. Nakuona wewe fulani. Kwa nini? Kwa sababu yale macho yanaona kila mahali. Jicho la Bwana linaona kila mahali. Lakini kinachozuia madhabahu za uharibifu ambazo zinaitwa nini? Zinaitwa leso. Haleluya. Tunamalizia kitabu cha Kutoka mlango ule wa Kutoka mlango wa 34 mstari wa 12 mpaka 15. Kutoka mlango wa 34 mstari wa 12 mpaka 15.
Jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoienda, isiwe mtego katikati yako.
Ujihadhari nafsi yako usio kafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoendea, isiwe mtego katikati yako,
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao
bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao.
na kukatakata maashira,
Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao
na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao,
na Na kuitolea sadaka miungu yao.
Mtu mmoja akakuita, ukaila sadaka yake.
Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka. Haleluya. Mungu anasemaje? Utakapoiendea nchi hiyo ninayokupa, yani unapookoka usije ukafanya mfano wa hao watu ambao hawajaokoka. Haleluya. Utakapookoka usije ukayalala mafundisho ya kizamani ukafikiri uko ndio yako. No. Utakapokuwa umeokoka usije ukafanya yale masherehe uliyokuwa ukiyafanya kule. No, huku kuna mambo yake mapya. Maana ukifanya hivyo utakuwa connected, umecompromise zile madhabahu. Yaani umeridhia zile madhabahu. Alafu ukisha compromise au kuliridhia zile madhabahu, manake unafanya uzinzi. Yaani wewe unafanya uzinzi eti. Mbele za Mungu anakuona ni mzinzi kabisa. Na anasema sasa ukishafanya compromise, ukisharidhia zile madhabahu zinakuwa tans. Zinakuwa tans, yani inakuwa mtego inakunasa kap. Alafu sasa Mungu ana wivu. Jina lake ana wivu. Kwa hiyo sasa atakukatilia mbali. Kwa hiyo usiende ukajabudisha kwenye masanamu yao. Ndio maana hapa Mungu hakukanyi tu kwamba uache kuwa compromise, kukuridhia hizo madhabahu. Ana vitu vyake vingine anakupa. Haleluya. Ana vitu vyake anakupa. Kwa hiyo sasa kwa vile anakupa, anataka vitumike kwa ajili ya utukufu. Kwa vile anakupa, anataka vitumike kwa usafi wa kimungu. Anataka kukupa, anataka kuinue ili watu wakuulize nini za siri, uambie siri ni kwamba nimevunja madhabahu, nimevua viatu, hasa niko kwa Yesu. Njoni kwa Yesu, wamuone huyo Yesu. Lakini unapokuwa under compromise, wewe unafanana na wao tu, unapiga soga tu, unaongea maneno hoya, mambo, oh dingi, sijui maza. Oh, kweli kabisa utaongea na Mungu sasa. Maza huku kuna mamaza, kuna madingi huku. Huku ni kwa Yesu. Huku si kwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Watu wanakwenda kwenye mitambiko, wanapiga visusio vya damu, nao unakunywa visusio vya damu, unafanya hivi mang'ombe, maminyama ambao yameuliwa ni manyamafu, nao unakula kama pepo. Halafu unategemea Mungu atazungumza na wewe. Mungu hawezi kuzungumza na wewe. Mungu ni mtakatifu. Ndio maana akasema usifanye compromise, don't compromise. Usifanye usiridhie hizo madhabahu, kwa sababu ukiridhia basi Mungu atakuacha, na Mungu akikuacha utakuwa mtu ambaye kituko, maana utakuwa dhihaka, yani watakudhihaki maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe hivyo, maana ukiwa hivyo utapoteza kitu cha maana. Hiyo tu hamjajua hivyo vitu vya maana ambavyo viko. Na muomba Mungu afungue macho ya kiroho, alafu muweze kuwa watii. Mtakuwa watu wasio wa kawaida, hamtakuwa kama mlivyo hapo. Mtakuwa watu mnakwenda another step, mnakwenda katika utukufu mwingine, kwa sababu Mungu akiingia ndani mwako anafungua macho ya kiroho, anaziba masikio ya kiroho, alafu anakupa nguvu sio za kawaida, alafu unakuwa mtu asio kawaida. Kwa sababu gani? Wao wanakuwa chini, maadui wanakuwa chini, wao watakuwa chini, biashara yako itakuwa juu, utakuwa na maongezeko, huduma yako inakuwa juu, utakuwa na maongezeko, kila kitu utakachofanya kitakuwa na maongezeko. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhabahu zao hujafanya uzinzi nao. Haleluya! Haleluya! Hey, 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 hey. Mimi namuona Bwana hapa. Ninamuona Bwana. Haleluya. Ninamuona Bwana anapendeza. Hey, Bwana namuona Bwana eti. Ninamuona Bwana anapendeza. Msifanye compromise. Msizikubalie hizo madhabahu. Msiridhie. Usikubaliane nazo, zinakunyonya kiroho, zinakunyonya ufunuo, zinakunyima nguvu, zinakunyima guarantee ya kumiliki, zinakunyima uhalali wa kutembea na Yesu, na utakuwa duni, utakuwa dhihaka na mtego. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, ngoja nimalizie. Leo kuna upako mwingi. Leo nimemuona Bwana. Leo na wote muona Bwana. Haleluya. Leo nimemuona Bwana. Yesu ameshuka muda mrefu kidogo. Yesu ameshuka muda mrefu kidogo. Sasa naona dunia imebadilika. Naona hata nyinyi mmebadilika. Sasa tumalizie mstari mmoja, maana Yesu amekuja. Ni mimi nimebadilika, hata nyinyi naona mmebadilika. Sasa siwaoni kikawaida. Haleluya. Leo kama tumekuwa na nafasi leo unabii ungetembea muda mrefu, lakini nafasi ndogo. Tunamalizia kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 21 24 utasoma. Alafu tutamalizia na Wafalme pia hiyo. Basi. Yaani somee Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 21 24.
Akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye mfuateni, bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya mumfuate huyo.
Bwana akiwa ndiye mfuateni, bali akiwa Baali ndiye Mungu, haya mfuateni huyo.
Wale watu hawakujibu neno.
Wale watu hawakujibu neno.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali
Ndipo Eliya akafafanua zaidi, mimi nimesalia mimi peke yangu manabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali 450.
ni watu 450.
Bado hujamaliza 20, umemaliza.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini.
Kwa hiyo na utolee ng'ombe wawili, wao wanajichagulie ng'ombe wao wamkatekate na wakumweka juu yako, wasitie moto chini.
Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Nami nitamtengeneza huyo na kumweka juu, wala si moto.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Nanyi ombeni kwa jina la Bwana, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu anayejibu kwa moto, nawe ndiye Mungu.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni ya kweli. Wale watu wamehangaika kwa sababu wana madhabahu za uharibifu. Leo watu wanatangatanga kumtafuta Mungu, hawatakutana na Mungu kwa sababu hawajafanyiwa huduma ya kuvuliwa viatu, ya kuondolewa miungu, watahangaika. Lakini Eliya akamwambia, jamani, leo tumwite Mungu ashuke kama leo alivyoshuka. Najua Mungu ameshuka hapa. Naomba Mungu awafungue macho tu. Yaani mngefunguliwa macho labda kama mngekuwa mngekimbia au labda tusingesikia mtu huyu angekimbia hapo, angekimbia hapo. Anasemaje unajua? Leo ijulikane Mungu anayejibu. Mungu anahitaji kujibu, lakini Mungu anashindwa kujibu kwa sababu watu wana miungu. Mungu anashindwa kujibu kwa sababu madhabahu za uharibifu hawajafanyiwa deliverance, hazijavunjwa za madhabahu. Kwa hiyo hawaelewi chochote. Lakini Eliya akasema basi hakuna shida, maana mmeamua kuendekeza manabii wa Baali, haya hamna shida, lakini leo tunataka Mungu anayejibu hapa, kwenda kwa moto. Watu wakasema basi wewe ndio Mungu tu tunamtaka. Hata sisi tunapokwenda kwa mabaali huku, shida yetu ni kumtafuta Mungu. Kama yuko tupewe Mungu. Akasema sasa ni sadaka itolewe. Hebu mstari wa 20 na ngapi? 36 mpaka 39. Hiyo hiyo tumalizie hapo.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na kuwa mimi nimeyafanya mambo haya kwa neno lako.
Eliya nabii akakaribia, akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, Ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie.
Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu, na kwamba wewe wageuza mioyo wakurudie."
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba maji yaliyokuwamo katika
Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba maji yaliyokuwa katika mfereji.
mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Mungu. Haleluya. Kujibu kwa sababu watu wana madhabahu ya miungu, na wale watu ambao wanaongoza pia wana madhabahu za miungu. Kwa hiyo wale watu walifanya comedy tangu asubuhi mpaka jioni, wanajichanja, wanatabiri, wanapiga makelele, wanafanya vituko, lakini shida hawasikiwi na Mungu, maana wana madhabahu za uharibifu. Lakini walipotoka kukalia pa Eliya akasema, Bwana, ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako, ijulikane ya kwamba nafanya kwa jina lako, na kwamba watu hawa wakugeukie, wajue kwamba wewe ndiye Mungu. Bwana, nimesema hayo, na mimi ijulikane mtumishi wako. Moto ukashuka. Bwana ndiye Bwana, Bwana ndiye Bwana. Eliya akasema huyu ndiye Mungu anayetakiwa abudiwe. Lakini Eliya alivunja madhabahu. Ndani ya Eliya kumevunja madhabahu, ana siri ya kuvunja madhabahu, na wale watu waliovunja madhabahu wakaona utukufu wa Bwana. Haleluya! Tunahitaji kuona utukufu wa Bwana. Bila kuona utukufu wa Bwana hatuwezi kwenda popote, tutakaa maisha ya kawaida. Anasema na ijulikane ya kwamba Mungu ndio Mungu, na ijulikane kama Baali awe Baali. Maana tunahitaji kumwona Mungu anayefanya kazi.
Hatuna haja na Mungu asiyefanya kazi. Hatuna haja ya kueleza Mungu hadithi za zamani iliyochoka. Tuna haja ya kumwona Mungu, Mungu anayetembea, Mungu anayetembea, Mungu anayefanya katikati. Huyo ndiye Mungu, Mungu anayeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua naona vitu vingi sasa. Naona vitu vingi sana. Sasa naona vitu kwa sababu macho yamefunguka. Haleluya. Macho ya roho yafunguke. Mimi sina shida nyingine. Namuomba Mungu, Mungu atie nuru macho yake ya kiroho. Muone. Msio watu, msio duni duni tu. Mmekuwa duni muda mrefu, lakini tuna haja tumuone Bwana akifanya kazi. Tuna haja ya kuona vitu vinavyotufunga tuvikate, maana inawezekana kuna watu mimi nikiangalia hapa wamekamatwa kabisa, wamepigwa mapingo, wanandokolea macho hiyo. Sasa nikitaka kusema hapa ujumbe utaharibika, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kumuona Mungu anayefanya kazi. Mungu akifanya kazi utakuwa kawaida. Mungu akifanya kazi tutakuwa watu ambao tunaabudu si katika vifungo, tunamwabudu Mungu halisi katika roho na kweli. Haleluya. Tusimame.